Wananchi.
Ah, bwana safi, mambo vipi?
Nategemea kukukuta hapa.
Eh bwana, unajua tunasema sisi tunasema leo ni kitchen party. Kwa hiyo shughuli rasmi ni kesho. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kuja kutoa nuksi zote. Kutoa nuksi, sio kufagia, kutoa nuksi walizoacha Wakenya hapa, kwa sababu wao leo wamejitapa, wamesema wanazindua nini? Wanazindua uwanja. Hasa uwanja uliotengenezwa na serikali kwa mapesa mengi aliyotoa Dr. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, leo umezinduliwa kwa kichapo. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tumekuja saizi kuja kutoa nuksi mikosi yote kwenye uwanja wa Uhuru Stadium. Kwa hiyo mimi binafsi cha kwanza nimefurahi, mchezo ulikuwa ni mzuri, mwenye timu nzuri ameshinda mechi. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona Steka Dumbia, na nataka nikuulize hivi ngao ya jamii lini kaka?
Tarehe 12.
Tarehe 12 Jumatano. Kwa wachezaji hawa.
Anaweza akafungwa leo lakini ngao jamii akashinda.
Jamani, sisi tunasemeje? Msimu huu tulikuwa tunasema hivi, manake mara 5 mfululizo, tunaongeza hivi mara 6 mfululizo, manake na mwakani tena. Yaani kwa sababu nimeangalia kwa namna jinsi wanavyocheza Simba. Kwa sababu hebu tuulizane, kuna mchezaji gani wa Simba leo ambao hajacheza kwenye mechi ya leo? Wote wamecheza, maana yake hawana kisingizio. Nini ninachotaka kuzungumza kwamba sisi wakati tunasajili wenzetu walikuwa wanajikita kwenye mambo ya propaganda. Kwa hiyo leo wameonyesha ni namna gani timu yao jinsi ilivyo. Na saizi habari ya mjini sio Mo tena. Maana yake wakasema tunamshukuru Mo ametuletea wachezaji wazuri. Saizi habari ya mjini ni Mangungu. Yani Mangungu, yani timu ikishafungwa ni Mangungu, ikishinda ni Mo. Kwa hiyo sisi tunasema tarehe 12, tarehe 12 mwezi wa 8 pale Zanzibar, Amani New Zanzibar. Kwanza mimi natamani hata saizi yani niwe nimeshafika Zanzibar, kwa sababu kwanza mimi binafsi nimepata hamasa kwa namna jinsi Bwana, kwanza mimi unajua kuna jina ambalo hata ukitajiwa, jina tu ukitajiwa, ukiambiwa una striker Peter Shalulile, Shashamani, wewe mwenyewe kabisa unafarijika kwa sababu hakuna mtu ambaye hamfahamu Peter Shalulile.
Umeiona?
Una striker anaitwa Sheikh Ibrahim Ture, jitu mwitu msitu, namba 9 bora kuwahi kutokea Afrika. Jitu lina madevu linaitwa Benzema, linatua pale Zanzibar. Ndugu yangu leo mmemwona Dumbia, Dumbia yeye na goli.
Mi wana Simba ameniambia kwamba mchezo wa leo wameficha makucha yao, hawajaonyesha mbinu zao kwa sababu wanaenda kwenye dabi, ni mchezo mgumu sana. Kwa hiyo wanataka wa surprise kwenye mchezo wa dabi.
Kwenye Kagame mmesema anaficha makucha, wametolewa. Leo hapo mnasema wamepigwa, mnasema wameficha makucha. Hasa ndugu zangu, wakipigwa na Zanzibar mnasema kwenye ngao ya jamii hamna kitu. Kwa hiyo niwaambie bro kwamba msimu huu klabu ya Simba wasiposhika nafasi ya 6, mimi Kefa Chengula, a boy from Makete ya London, nichapwe viboko 100 na makofi 2 kwa timu hii. Blaza, Tabora United amesajili, Singida amesajili, Azam amesajili. Hawa watu kwa timu kama hii watashika nafasi ya ngapi? Kaka, mimi nimekuahidi kupitia mic hizi kubwa na hii, tunza hii video, mwezi wa 6, mwezi wa 5 wa 6 utakuja uniambie Simba asiposhika nafasi ya 5 au ya 6 msimu huu nichapwe viboko 100 na makofi 2, kwa sababu striker kama Dumbia kaka atakufikisha wapi? Yeye leo nimeona hapa, nilikuwa naangalia, nimeona mpira wa Simba live hivi 1 against 1, yeye na golikipa Dumbia.
Tiketi kabisa.
Nimelipia tiketi 1 against 1, yeye na golikipa Dumbia anakosa goli. Goli kama lile unalipata wapi? Yeye na golikipa. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza ni nini? Kwamba kwa namna Yanga tulivyosajili tunasema na mwakani tena.
Hujaiona timu yako lakini kesho.
Ndugu yangu unapita Shalulile unataka uone nini? Top score wa barani Afrika, CAF Champions League. Unapita Shalulile, eh? Una Clement Mzize amekuja mtoto mdogo. Umeelewa? Una Kangwanda, una Zungwani. Umeelewa? Una Diarra, una Max Nzengeli. Max Nzengeli hatujui, yani hatujui Max Nzengeli safari anaenda kucheza nafasi ya nani? Una Fred Ngoma, ule Fred Ngoma anahitajika na Manchester United. Yaani tumempola juu kwa juu. Umeelewa? Na kesho tuna surprise baba. Usiyemtaka kaja. Nasema hivi, usiyemtaka kaja. Kwa hiyo kesho sisi tuna surprise kubwa. Kwa hiyo hapo kesho tunamshusha chuma. Umeelewa? Umemsikia Faisal kama alivyosema. Kesho tunashusha chuma. Yaani hicho chuma tunachoenda kushusha kesho hapo. Balaa. Kwanza leo tumekuja kufanya usafi hapa. Nataka tusafishe, tutoe nuksi na mikosi yote ambayo imewekwa hapo. Tukishamaliza kuitoa hiyo, kesho tunakuja na surprise baba, asikwambie mtu. Hawa wachezaji wawili utachagua mmoja unayemtaka. Faisal Abdalla Feitoto Ama Mabula. Kati ya huyu mmoja unamtaka nani?
Mimi yoyote yule.
Yeyote yule.
Nataka nimuone.
Faisal ndani ya nyumba. Exclusive kupitia hizi mic, mimi Kefa Chengula, mzee wa fact nazungumza. Na waambiaje kesho Faisal Abdalla Feitoto ndani ya chumba. Umenielewa? Umesikia? Umesikia? Sisi tunachotaka kusema na mwakani tena. Na mwakani tena. Kwa hiyo sisi tuwaambie wana Yanga, tuendelee.
Hawana kelele nyingi.
Hawana ndugu yangu.
Ni waongo. Yaani hao wanaga kazi za kufanya. Subiri tarehe 12.
Wenye kazi ya kufanya leo wamefungwa.
Kufungwa ni jambo la kawaida. Ni mistake kidogo, lakini timu umeiona. Timu ni nzuri.
Dumbia.
Pasi nyingi.
Dumbia.
Wewe subiri utamwona tarehe 12. Sasa subiri tarehe 12 ndio utamwona vizuri. Huyu Dumbia yuko vizuri.
Yeye na goli.
Tunamkubali. Kwani mara ngapi? Kwani wachezaji wako wangapi ambao wamekosa yeye na goli wanakosa magoli? Ni mara ya kwanza mchezaji kukosa goli.
Shalulile kesho anakuja kutoa
somo. Akifunga kesho nitafuta huyo ame kwa mkewe. Akifunga Shalulile kesho mimi nipo hapa nakuja. Anitafute namba na namba za simu huyu Shalulile hawezi.
Wewe ni fundi wa magari, mchoraji wa rangi au mmiliki wa garage? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advance Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.